Hazina SACCOS kwenye haya maonesho ya wiki ya ushirika duniani inafanyika hapa Tabora maeneo ya Nane Nane. Tumefurahi, tumepokelewa vizuri chini ya meneja wa Hazina SACCOS, lakini furaha zaidi tumekutana na mwanachama ambaye amefaidika na mkopo kutoka Hazina na kuweza kufanya hii bidhaa ya wine. Hakika limekuwa funzo hata sisi kesho na kesho kutwa tukija kwenye maonesho kama haya, kama kuna mwanachama alichukua mkopo kwetu na akafaidika na bidhaa ambayo inaweza ikahamishika kama hizi hapa, ni kitu ambacho tunasema tutawahamasisha wanachama wetu ambao wakiweza kuwa na bidhaa zao, tukatembea kwenye maonesho mbalimbali na majukwaa mbalimbali kama nilivyokutana na ndugu yangu. Kaka, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Naambiwa hii ni wine inatoka kwenye uwekezaji wako.
Kabisa.
Zabibu umelima mwenyewe.
Mwenyewe nimelima.
Na utaalamu huu umeendelea vipi?
Utaalamu huu ni kwamba baada ya kupata mkopo kutoka Hazina SACCOS, tukaanzisha mashamba yetu hapo Dodoma.
Ndio. Ndio.
Tunalima zabibu.
Ndio.
Sasa ili kuongeza thamani, ndio tukatoka na kitu kinaitwa wine.
Ndio.
Kwa hiyo zabibu ile tunaiprocess na kufikia final project ili tupate faida na kuweza kufanya marejesho kwenye chama chetu cha ushirika Hazina SACCOS ili tuendelee kukopa na tutengeneze kampuni kubwa zaidi.
Sawa. Yeah. Yeah. Hongera sana. Nasikia kuna watu wanasema tuka tuka, inamaanisha ni watu wawili, watatu, wanne au wewe na familia yako.
Mimi na familia yangu.
Aisee, hongera sana.
Kihistoria, bandari hawa ni marafiki zetu. Lazima tuweke mikakati ya pamoja.
Asante sana.
Nina uhakika tutajenga ushirika ambao utakuwa ni kioo kwa nchi hii.
Asante sana.
Lazima hii kama bodi tulichukue.
Sawa sawa.
Lakini ambacho nataka kusema kidogo, umeona huyu katika product moja ya wine, mwenyekiti na wajumbe hapa mbele yetu kuna baiskeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kwamba ni usafiri wa wanaushirika, hapana, ni mwanachama wa Hazina SACCOS ametengeneza hizi baiskeli kwa kutumia mikopo ambayo anaipata kutoka Hazina SACCOS.
Okay.
Baiskeli hizi anakopesha kwa wananchi wa hapa Tabora.
Ndio. Okay.
Tunapoongea, ukitembea mtaani ukiona baiskeli ya namna hii, hiyo ni matokeo ya ushirika wa wanachama wa Hazina SACCOS. Wanakopesha kwa vijana ambao wanafanya hesabu marejesho ya kila siku shilingi 3,000 na inarejeshwa kwa muda miezi hii mitano.
Yeah. Yeah. 3,000. Mitano.
Ikiisha miezi mitano, kijana anaendelea na baiskeli yake.
Baskeli ya kwake. Okay.
Unaweza kupata picha, vijana wamepata ajira kupitia hizo, lakini pia kama taifa au mkoa tumeongeza GDP ya mahali hapa kwa pesa hiyo, kwa sababu piga picha, nimeongelea tu hesabu kidogo, 300 300 mara 3,000 mara 30 ni kiasi gani kwa siku?
Yeah. Yeah. Okay. Kabisa. Sawa. Yeah. Yeah. Ni hela kubwa, ni hela kubwa.
Ni hela kubwa sana katika mzunguko. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunajivunia.
Yeah.
Tuna bidhaa zingine hizi, tulikuwepo na bidhaa zingine zimeisha.
Okay.
Hao wamefika hapa wameuza kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kulikuwepo na mabegi na vitu vyote kama hivyo vimeisha. Pale nyuma kuna juice.
Yeah. Uh-huh.
Watu wamekuwa ili banda, wakati mwingine tulikuwa tunakosa mahali pa kukaa. Tunashauri nini?
Yeah.
Cha kwanza ni wapongeze kwa ushirika ambao mmeufanya na wanachama.
Yeah. Yeah.
Ninatambua Bandari SACCOS ina attachment ya karibu mno na wanachama wake.
Yeah. Yeah.
Sasa cha kuongezea tu, tunapokuja huku waambieni wanachama waje na product zao kwenye banda lenu, ikiwezekana hata sisi watumishi na bodi tusio wengi sana, waje wengi wanachama, kwa sababu moja wao wanakuja kuona ushirika wao una mchango gani kwa kiasi kubwa.
Kabisa, kabisa. Yeah. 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 Sawa.
Lakini namba mbili, jamani, tuseme ukweli, tumetengeneza soko.
Yeah.
Nataka kusema kwamba kwa mfano mtu wa wine kwa muda ambao amekaa hapa ametengeneza mauzo ya kutosha.
Hey. Hey. Yeah. Yeah.
Mtu wa baiskeli, baiskeli hizi zinanunulika mno pia na wanaushirika, kwa sababu kwa jinsi ilivyotengenezwa ni heavy duty.
Okay. Yeah. Okay.
Ni heavy duty kwa hiyo watu wengi wana yani watu hiyo.
Na watu wa Tabora hapa ni watu heavy, ni heavy duty eh.
Kwa hiyo tuwashirikishe wanachama katika mikutano hii.
Asante.
Nikushukuru sana, nishukuru sana wajumbe wote ambao.